Kiri kwa imani. Ni zaidi ya moja, we mwaminifu. Nina historia, nina historia we ni chemi chemi. Mwambie tena, si mara ya kwanza, si mara ya kuni ni nina historia, ni imba kwa imani tena, si mara ya kwanza, si mara ya kunitoa nina ushuhuda, nina historia, oh, ni we Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama. Hebu mwabudu, mwabudu, hebu mwabudu. Elohim, Elohim, Adonai Shama, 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 Shama. Elohim, Elohim, Adonai Shama, Shama, Shama. Yuko hapa, yuko hapa, mwambie Elohim, Elohim, Shama, Shama. Hebu tumuite kwa jina lake. Shama, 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 Shama. Shama. Mwadhimishe tena, mwambie kwa imani tena, kwa sauti. Shama, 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 Shama. Mwite, mwite. Elohim Adonai Shama, Shama. Inua sauti yako mwambie Shama, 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 Shama.
Juu, mwabudu, mwabudu, mwambie Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, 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 Shama. Hebu mwite kwa jina lake Yesu, Yesu, yeah. Ita kwa imani, ita kwa imani, mwite kwa imani. Elohim, Elo, Adonai, Shama, Shama, kwa sauti ya juu kabisa. Yesu, yeah. Yesu, we call you by your name. No other God like you. Elohim, Adonai, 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 Shama, Shama, mwite tena kwa imani. Yesu, yeah. Yesu, Yesu, Elohim, Adonai, Shama, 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 Elohim, Shama.
Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Inua tena mikono juu, mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi funika macho niombe. Baba, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako. Sema na mioyo yetu tena siku ya leo. Tuko tayari kukusikiliza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Chukua kalamu na daftari. Tumekuwa na somo lenye kichwa kinachosema yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako? Na tumetazama mambo mengi na sio rahisi tena kufanya marudio, lakini uniruhusu twende kwenye kipengele cha leo. Na kipengele cha leo, andika: kwenye kila kipindi cha mateso, kwenye kila kipindi cha mateso ambacho Mungu anaruhusu ukipitie, kwenye kila kipindi cha mateso ambacho Mungu anaruhusu ukipitie, huwa anaweka na mlango wa kutokea ili apate kujulikana kama Mungu wako. Kwenye kila kipindi cha mateso, kwenye kila kipindi cha mateso ambacho Mungu anaruhusu ukipitie, huwa anaweka na mlango wa kutokea ili apate kujulikana kama Mungu wako. Huwa anaweka na mlango wa kutokea ili apate kujulikana kama Mungu wako. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 13. Na kama na Biblia fungua tusome pamoja. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na ule mstari wa 13. Fungua tusome pamoja Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na ule mstari wa 13. Msaidia anayeangalia yaliyomo ili apate kitabu cha Wakorinto. Kama umepaona sema amen. Tusome kwa sauti kubwa, twende. Turudie tena, kuna mtu hajasoma, twende. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Rudia tena kwa sauti. Jaribu halikuwapata ninyi, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sema amen. Atafanya na mlango wa kutokea. Mwambie jirani, atafanya na mlango wa kutokea. Mwambie na mwingine, atafanya na mlango wa kutokea. Mwambie hata ruhusu hilo jaribu likuue. Mwambie hata ruhusu hizo nyakati ngumu zikuaibishe. Atakufanyia na mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Tuna mambo kama matatu hivi ya kuangalia kwenye kipengele hiki cha leo, alafu tuingie kuomba. Amen. Jambo la kwanza, andika: fahamu kuwa kuna vipindi vya mateso ambavyo utavipitia. Kuna vipindi vya mateso au vya majaribu au vya mapito ambavyo utavipitia kwenye maisha yako, ambavyo ni kawaida ya wanadamu hata kama vinakuchosha. Kuna vipindi vya mateso ambavyo utavipitia kwenye maisha yako. Kuna vipindi vya mateso ambavyo utavipitia kwenye maisha yako ambavyo ni kawaida ya wanadamu. Msisitizo wa hili jambo la kwanza ni hilo neno, ni kawaida ya wanadamu, hata kama vinakuchosha. Memaliza kuandika kabisa? Kesho Jumapili nakuja na kalamu nyekundu kusahihisha notes, kwa sababu wiki hii umefundishwa na mwalimu by professional. Nitakagua na mwandiko. Huyu atakutana na fimbo za mwalimu huyu. Mama Kiziga na yeye na wale wasioandika watakutana na mwalimu kesho. Umemaliza kuandika au nirudie? Nirudie. Nimesema hivi, kuna vipindi vya mateso ambavyo utavipitia kwenye maisha yako ambavyo ni kawaida ya wanadamu, hata kama vinakuchosha, ni kawaida ya wanadamu. Tunaposema vipindi vya mateso, kwa mwingine inaweza kawa jaribu, inaweza kawa vita, inaweza kawa upinzani au changamoto kwenye ndoa au kwenye afya, whatever. Msisitizo wangu kwenye hili jambo la kwanza, nataka ufahamu kwamba ni kawaida ya wanadamu. Emsema ni kawaida ya wanadamu. Tazame jirani, mwambie ni kawaida ya wanadamu.
Mstari wa Wakorinto wa kwanza 10:13 wengi watu tunausoma, lakini kuna vitu huwa hatuvitafakari kwa undani au hatuvipi uzito. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Emsema lililo kawaida ya wanadamu. Sema kwa sauti, lililo kawaida ya wanadamu. Anaposema lililo kawaida ya wanadamu, andika. Andika, anaposema lililo kawaida ya wanadamu maana yake. Anaposema lililo kawaida ya wanadamu maana yake. Anaposema lililo kawaida ya wanadamu maana yake kila mwanadamu kwa taito yake, kila mwanadamu kwa nafasi yake na kwa wakati wake, lazima atapita kwenye jaribu au lazima atapita kwenye kipindi cha mateso. Anaposema lililo kawaida ya wanadamu maana yake kila mwanadamu kwa nafasi yake na kwa wakati wake lazima atapita kwenye kipindi cha mateso au kwenye jaribu. Kila mwanadamu, whether anataka au hataki, lazima atapita. Kishamaliza kuandika, macho ubaoni, nikueleze hapa. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa. Hii sentence kuitazama ni kama ina kamchanganyo fulani hivi. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa lugha nyingine, majaribu yasingewapata kama kusinge kuwepo na majaribu ambayo ni kawaida ya nini? Ya wanadamu. Kwa anasema hata hilo ambalo limekupata, anasema ni kawaida ya wanadamu. Manake kila mwanadamu anapenda hapendi, lazima atapitia tu. Tofauti ni majira. Huyu anaweza akapitia asubuhi, huyu akapitia mchana, huyu akapitia jioni, mwingine akapitia usiku. Lakini kila mwanadamu, kwa maneno mengine, hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kupita kwenye kipindi cha mateso. Hayupo. Na kwa nini anasema ni kawaida ya wanadamu? Kwa mfano, mwanafunzi au mtoto wako ambaye anasoma akipewa mtihani na mwalimu alafu akarudi nyumbani analia, unamuuliza kwa nini unalia? Mwalimu amenipa mtihani. Utamuuliza, hivi wewe mwanangu una akili timamu kweli? Atakwambia kwa nini? Utamjibu mtihani ni kawaida ya nani? Ya wanafunzi. Tunaenda sawa? Mtihani ni kawaida ya wanafunzi. Na kwa nini ni kawaida ya wanafunzi? Mwanafunzi anataka kwenda ngazi nyingine ya kimaisha, anataka hataki, lazima atapita kwenye mtihani. Mwanafunzi anataka kwenda level nyingine ya kimaisha, anataka hataki, lazima atapimwa. Na vivyo hivyo pia unapotamani Mungu ajifunue kama Mungu wako, lazima tu utapita kwenye kipindi cha mateso ambacho ni kawaida ya wanadamu. Emsema ni kawaida ya wanadamu. Mwambie jirani tena, ni kawaida ya wanadamu. Sasa unajua kuna mtu mwingine anapita kwenye mapito au vipindi vigumu, anaona kama vile ni yeye peke yake, anaona kama vile Mungu amemwacha, anaona kama vile Mungu amemsahau. Lakini fuatilia, hakuna mtu yoyote aliyeenda ngazi nyingine ya kimaisha bila kupita kwenye kipindi kigumu. Hakuna mtu ambaye Mungu alijifunua kwake. Leo tunasema Mungu wa Ibrahim na tumejifunza Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tumejifunza kila mahali Mungu alipojifunua kama Mungu wa, lazima kwanza huyo mtu alipita kwenye kipindi cha mateso. Tunaenda sawa? Na tulisoma pia Petro wa kwanza, tulisoma Petro wa kwanza 5:10. Unakumbuka eh?
Na Mungu wa neema yote aliyewaita, mkiisha kupita kwa muda kidogo katika mateso, yeye mwenyewe atawatengeneza. Wakorinto anasema ni kawaida ya wanadamu. Emsema kawaida ya wanadamu. Kwa tunatofautiana, mwingine atapitia mwaka huu, mwingine ni mwaka kesho. Mwingine atapitia mwaka kesho, mwingine ni mwaka kesho kutwa. Tunatofautiana majira. Na kama hujajifunza somo la namna hii nilikueleza, unaweza ukamuona mwenzako anayepita kipindi cha mateso ukasema huyu hana utulivu kama mimi bwana. Unajua wakati mwingine unahitaji kwenda kwa utulivu. Kuna walioenda kwa utulivu lakini bado walipita kwenye vipindi vya mateso. Tunaenda sawa? Unajua huyu bwana anaongea ongea sana, angekuwa mtulivu kama sisi. Kuna walionyamaza lakini bado walipita. Tunaenda sawa? Unajua bwana huyu mtu anapendaga kuweka wazi mambo yake, ndio maana maadui wanamfuatilia. Hata walioficha mambo yao na wao walipita, kwa sababu ni kawaida ya wanadamu. Na hivi vipindi vya mateso vinatofautiana kati ya mtu na mtu kulingana na namna Mungu anavyotaka kujifunua. Tunaenda sawa? Wewe unaweza ukapita kwenye kipindi cha mateso kwenye uchumi, mwingine ni kwenye ndoa, mwingine ni kwenye uzao, mwingine ni kwenye afya, mwingine ni kwenye huduma. Kwa mfano, hata ukija kwenye huduma zetu hizi, unakuta labda kuna mtu Mungu amempa kibali kikubwa, ni mtumishi Mungu amempa kibali kikubwa, lakini changamoto yake alionayo ni afya. Ukikaa naye anakueleza kitu kigumu anachopitia kwenye afya. Alafu kuna wenzako na mimi ambao afya iko vizuri, lakini kwenye huduma kibali ni cha kuungaunga. Mungu anaweka hivyo kwa sababu ni kawaida ya wanadamu. Na kama kila mtu tulioko hapa angesimama kusimulia mahali anakopita, ungemshukuru Mungu kwamba kumbe bora na mimi. Tazame jirani, mwambie bora ya kwako, ya kwangu nikikupa hata kesho huamki. Mwangalie usoni kabisa. Mwambie bora ya kwako, ya kwangu nikikupa kesho huamki. Mwambie niache tu nitembee na najiongelesha barabarani. Unajua ukikaa nyumbani peke yako unaweza ukafikiri wewe ndio unapitia jambo likubwa. Ukiwa nyumbani unaweza ukafikiri wewe tu ndio kama vile dunia imekusahau. Unaweza ukajiona kama vile wewe ndio una mkosi, wewe ndio una baraa. Unaweza ukajiona kama vile wewe huna bahati. Tembea uone, kuna watu wana mazito kuliko ya kwako, ila wamechagua shukrani na wamechagua kutabasamu na wamechagua kutokumuonyesha kila mtu mahali wanakopita. Ndio maana ukiwaona kama mambo yote yako salama, lakini wamechagua kwamba hatutamweleza kila mtu, Mungu tu anatosha. Sasa kuna watu utawashirikisha mahali unakopita, mafriji yao yameshakufa komplesa, hayagandishi. Watakutangaza dunia nzima, watakutangaza. Na ndio maana unapoamua kumshirikisha mtu jambo lako, tazama ni nani wa kumshirikisha, sio kila mtu. Angalia nani wa kumshirikisha, nani wa kunyamaza kimya. Na mwimbaji mmoja anaitwa Ambwene aliimba kwamba unaweza ukawa wewe unaona unaumwa uko nyumbani, nenda hospitalini, utakuta kuna watu miguu imening'inia juu, wanatamani kutembea kama wewe ila hawana uwezo. Na akaimba pale akisema, ukifika mahali pa namna hiyo utapona hata kabla hujaonana na daktari, kwa sababu utakuta wanaoumwa kuliko wewe. Ila wao walichoamua sio kutangaza. Kuna mtu uko hapa, upite tu mahali pagumu, yani kijiji kizima watajua, kijiji kizima kama sio nchi nzima. Matatizo yako mweleze Mungu, na ukishamwambia Mungu inatosha.
Mwamini na subiri majira ya Mungu kukusaidia. Na Mungu ni mwaminifu, lazima tu atakusaidia. Haleluya. Sema amina. Mwambie jirani, kuna vingine ni kawaida ya wanadamu. Tazame tena usoni, mwambie kuna vingine ni kawaida ya wanadamu. Haleluya. Ngoja nikupe mfano hapa. Ngoja nikupe mfano. Angalia kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ya pili na ule mstari wa 10. Ayubu sura ya pili na ule mstari wa 10. Ayubu 2 mstari ule wa 10 anasema, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Kwa Ayubu anasema kila mwanadamu lazima atapita kwenye vipindi vikubwa viwili vya kimaisha. Andika hiyo kwenye hili jambo la kwanza. Andika, kila mwanadamu awe anaomba awe haombi, awe ameokoka au hajaokoka, kila mwanadamu maadamu ni mwanadamu atapita kwenye vipindi vikubwa viwili vya kimaisha. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha mema. Kila mwanadamu atapita kipindi cha mema, na kipindi cha pili ni kipindi cha mabaya. Kwa kila mwanadamu unayemuona anapita kwenye vipindi viwili, kipindi cha mema na kipindi cha mabaya. Na kwenye kipindi cha mema ni kipindi ambacho ndoa yako itakuwa na amani, biashara yako utapata faida, kazini utakuwa na kibali, afya yako haitakuwa na shida, kama ni huduma utakuwa na kibali kila mahali. Na watu wengi tunatamani hicho kipindi, tunatamani kingedumu miaka yetu yote, kwamba kila siku iwe Jumapili, kila siku ukienda ukubarike, upokelewe, kila siku watu wakupigie makofi. Lakini Mungu haendi hivyo. Kuna kipindi utacheka na kuna kipindi utalia. Tazama jirani, mwambie kuna kipindi utacheka na kuna kipindi utalia. Mwambie kwenye kipindi cha kucheka Mungu ni yule yule, na kwenye kipindi cha kulia Mungu ni yule yule, hajabadilika. Sasa kuna mtu akipita kipindi cha kulia anajiimbia na zile nyimbo zile. Wale Wakatoliki wenzangu mnakumbuka kaka wimbo, Mungu wangu mbona umeniacha mimi kati. Huyu haufahamu huyu. Wangapi tunaufahamu? Wangapi tuliwahi kuimba? Mambo yamekuwa magumu, yaani unaona kama vile una mikosi, dunia imekusahau. Unaanza matatizo mengi yananisonga sana na kuo nimekuwa kama ndi mimi, fanya hima, fanya hima Bwana, nimekuwa kichekesho kwa watu. Hautakuwa kichekesho kwa watu kwa jina la Yesu. Kama hukuwahi kuimba huu wimbo, Mungu akubariki sana. Mimi nakumbuka nilikuwa nakaa nyuma ya nyumba. Mambo yamekuwa magumu, unajiombea hata kufa. Unaona kama vile dunia imekuacha. Kumbe Mungu anakuandaa kwa ajili ya baraka kubwa ambayo iko mbele yako. Anatengeneza mazingira akijifunua, hata waliokukatia tamaa wasema ese, kweli ana Mungu. Kama amemvusha pale, singempigia Yesu makofi mazuri. Kwa nilikuwa nakaa mwenyewe nyuma ya nyumba, najitenga, naanza kulia.
Nimekuwa kama bundi. Leo nakataa, mimi sio bundi. Bwana, nimekuwa kichekesho kwa watu, jamani, imimi Bwana tililili, kila nipitapo unisema naku, nimekuwa kama kichekesho. Usiombe, usiombe, mwambie jirani usiombe. Nyakati ngumu zisikie kwa jirani yako. Tunajifunza hapa, tunacheka, lakini omba sana. Nyakati ngumu zisikie kwa nani? Kwa jirani. Nilifika mahali nikaomba mpaka Mungu aniondoe tu nikapumzike, lakini mpaka leo niko hai. Nakumbuka siku moja nilimeza vidonge, hali imekuwa ngumu ili niondoke tu, yani nishachoka. Ile nimemeza vimeanza kureact na tapika mapovu. Mama kaingia chumbani akaniona, kakimbizwa hospitalini, nikasaidiwa, nikazinduka niko mzima. Akasema, ah, si ungeniacha tu. Lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi na maisha yangu. Amen. Na nilipovuka hapo nikaingia kwenye hili kusudi ambalo Mungu amenipa, watu wote walisema, I say, huyu jamaa na Mungu huyu. Na ndio maana kuna watu hata ukituona leo tunasema hata sasa yeye ni nani? Ni Ebeneza. Gonga na jirani mwambie hata sasa Bwana ni Ebeneza. Alafu mwambie hayo nayo yapitia ni kawaida ya wanadamu. Mwambie kama mkao wa kutulia na sisi tuna ya kwetu. Maana kuna mtu akuja, mtumishi, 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 nimelogwa na mikosi. Sio mikosi, vingine ni kawaida ya wanadamu. Ni kawaida. Mwanafunzi anataka kwenda ngazi nyingine ya maisha, lazima apewe mtihani. Na wewe unataka kwenda kwenye utukufu, hakuna utukufu bila nini? Mtihani. Jambo la pili, andika. Haleluya. Mbona hiyo mmekasirika? Nasikia mnanong'ona huko. Ni kawaida ya wanadamu. Jambo la pili, andika, fahamu kuwa Mungu hawezi kukupitisha kwenye kipindi cha mateso kupita kiwango chako cha kushinda. Mungu hawezi kukupitisha kwenye kipindi cha mateso kupita kiwango chako cha kushinda. Mungu hawezi kukupitisha kwenye kipindi cha mateso kupita kiwango chako cha kushinda. Mungu hawezi kuruhusu upite kwenye kipindi cha mateso kupita kiwango chako cha kushinda. Haleluya. Haleluya. Okay. Ukienda kwenye ule mstari tuliosoma wa Wakorinto wa kwanza 10, ule mstari wa 13, anasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Alafu angalia, anasema ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Emsema hata tuacha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Tazame jirani, macho makavu kabisa, mwambie hilo unalopitia ni saizi yako. Kazie macho kabisa meupe, mwambie unaliweza hilo. Kuna huyu mwimbaji ametoa kaka wimbo, umenipima, si umenijaribu, umeona naliweza hilo.
We, unaweza kuimba haka kawimbo? Hawezi. Anasema umenijaribu. Huyo anaweza? Tuimbie kwanza, kuna watu hawajakasikia. Mpe microphone, mpe microphone. Sasa usiimbe kwa kutia huruma.
Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili, na kushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili, na kushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili.
Umenipima. Mpigie makofi mwimbaji wa kimataifa. Dada, unaimba kwaya? Kwaya gani?
Naimbaga praise.
Praise. Sijakuona hapa.
Mimi ni mgeni hapa, ndio maana sijahudumu.
Ni mgeni.
Ndio. Ndio.
Basi tumeshapata mwanakwaya mwingine. Hapa nataka tu discuss, amen. Punga mkono namna hii. Unajua kila mtu anaona kwamba jaribu langu ni zito kuliko la nani? La mwingine, si ndio? Lakini Mungu anampa pito kila mtu kulingana na uwezo wa kulishinda. Tunaenda sawa? Na ndio maana kuna watu tuko hapa, umeshawahi kupitia majaribu ambayo ulijua hapa na fia hapa, lakini Mungu anasema no, siwezi kuleta jaribu ambalo linazidi kiwango chako cha kulishinda. Kwa ukiona ameleta jaribu kwenye maisha yako, ameshaona program ndani yako za kushinda hilo jaribu. Na ndio maana ulipoamini ya kwamba unakufa, ghafla Mungu alikuvusha, ukavuka hilo jaribu, na ulipovuka ukasema hivi ni mimi kweli nimevuka pale? Ni kwa sababu alileta jaribu ambalo anajua kabisa kwamba una uwezo wa kulishinda. Mwambie jirani, una uwezo wa kulishinda. Na ndio maana hilo jaribu umepewa wewe, sio mimi. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Na kuna watu tuko kwenye ndoa, unaweza ukatamani natamani kama labda ni mwanamke, natamani kama ningeolewa na yule baba. Wewe ukipewa huyo mwanaume hata wiki umalizi. Kuna dada moja nilikutana naye sema, ase mke wako anafaidi, yani kwa nini nilichelewa kukuona? Nikamwambia dada, Mungu angekupa mimi ungenirudisha kwetu, hata siku mbili usingemaliza. Kwa nini? Mungu aliona kale kamama kale ndo kanaweza. Wale walio kwenye ndoa wanaelewa. Haleluya. Na ndio maana Mungu anakupa wa kuendana naye. Wewe ukikasirika, yeye amepewa kutuliza zoruba. Amen. Wewe ukijifanya mjanja, yeye amepewa kujifanya mjinga. Tunaenda sawa? Siku moja kwenye usharika wetu alikuja mhubiri kufundisha semina. Ile Jumapili kabisa anatambulisha kichwa cha somo. Akasema somo tutakalokuwa nalo wiki hii lina kichwa kinachosema ndoa zina mambo. Ndio ufunuo wa wiki. Ndoa zina nini? Tulicheka, ndoa zina mambo. Hey. Sasa tumeingia kwenye ndoa na sisi tumeona. Lakini nachotaka kusema, Mungu anakupa jaribu kulingana na uwezo wako wa kulishinda. Na nachosikia kumwambia mtu mmoja leo, hata hilo jaribu utalishinda kwa jina la Yesu. Nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie hata hilo utalishinda. Gonga na watu wawili kabisa, watatu, waambie hata hilo utalishinda. Kuna mtu anasema hujui jaribu langu nalopitia. Mungu anajua kwamba una uwezo wa kufanyaje? Wa kulishinda. Saidia kumtikisa kabisa jirani uliyekaa naye, akikasirika ataniona hapo nje, mwambie una uwezo wa kulishinda.
Kuna mtu uko hapa ungepewa jaribu la Hana la kukosa mtoto, alafu uwe na Penina, mama yangu we, alafu uende kuomba Mungu amenyamaza. Mimi nakwambia ungeacha na kusali. Ndio maana Mungu amekupa kajaribu ambako anajua haka bado atakuja kuniomba tu. Lakini kuna kingine Mungu akikupa na kanisani unaacha. Angekupa jaribu la Ibrahim, baba wa imani. Unaoa bado kijana kama mimi, haleluya. Unaomba juu ya mtoto mpaka unazeeka miaka 100. Ndio Mungu anakuambia nitakupa mtoto. Uongeweza? Tazama jirani muulize, uongeweza? Sasa jaribu tu la kukosa hela ya kula, vocha. Yaani linakuliza. Tukikupa ya kwetu utaweza kuyabeba? Bwana asifiwe. Na ndio maana unapotamani mafanikio ya mtu, tamani pia na mapito yake. Unapotamani nafasi ya mtu, tamani pia na mapito yake. Kwa sababu kabla hajafika alipofika, lazima kwanza atapitishwa kwenye moto. Ili dhahabu ing'ae, lazima ipitishwe kwenye moto. Na tunasema every successful person has a painful story. Kwa kuna watu ambao tumekata tamaa, kumbe Mungu anatuandaa kwa ajili ya baraka kubwa iliyoko mbele. Kuna watu tunalia leo na tumejikatia tamaa, tunaona kama dunia yote imetuacha, kumbe Mungu anakuandaa kwa ajili ya muujiza na kwa ajili ya baraka iliyoko mbele yako. Laiti kama dhahabu ingeweza kuongea, ingesema na mimi naomba nisipitishwe kwenye moto. Lakini mchakato wa dhahabu ili ing'ae, lazima ipitishwe kwenye moto. Inataka haitaki, lazima ing'arishwe na moto. Inawezekana na wewe ni dhahabu ambayo Mungu anataka kukung'arisha kwa ajili ya baraka iliyoko mbele yako. Ili aweze kukung'arisha, mchakato ni mmoja, utapitishwa kwenye moto. Na saa unapita kwenye moto, Mungu atanyamaza. Lakini ukishapita hapo, utakuwa dhahabu safi. Na utakutana na watu nakwambia, shalom shalom, yani natamani niwe kama wewe. Unabaki unacheka, unasema mngejua nimepita kwenye moto, usingeongea hivi, usingeongea hivi. Na ndio maana watu wenye hekima huwa wanasema usitamani sana mafanikio ya watu wengine bila kujua mchakato waliopita. Tunaenda sawa? Kwa hiyo niko hapa kukuambia Mungu anakutengeneza kwa ajili ya baraka iliyoko mbele yako. Huo moto sio kwa lengo la kukuteketeza, ni kwa lengo la kukung'arisha kwa ajili ya baraka iliyoko mbele yako. Na kuna watu tutakutana, mtanipa ushuhuda kwamba mtumishi, nilikutana na neno lako lile, nilikuwa nimekata tamaa, lakini lilinitia moyo, likanisaidia uvumilivu. Leo Bwana amening'arisha, nimekuwa kama dhahabu safi. Na waliokudharau katika hayo majira watakusalimia na watakuta tu ni nyimbo, Bwana amenibariki, naruka kama tai yelele. Na wao watatamani Bwana awabariki, lakini anawapitisha kwenye nini? Kwenye moto. Sema amen. Kwa hiyo hilo jaribu una uwezo nalo. Yaani leo sikutii moyo, leo nakwambia ukweli. Mwambie jirani una uwezo nalo. Tikise kabisa, mwambie unaliweza hilo. Tikise tena kabisa, kikasirika ataniona, nitajibu. Mbona umtikise huyu mtumishi baba? Tikise kabisa, mwambie hilo unaliweza. Kuna mtu asema mtumishi, la kwangu hujui. Yaani nimetoka tu kutumiwa ka message kuanzia leo mimi na wewe basi. Hata hilo dada unaliweza. Tazame binti uliyekaa naye, mwambie hata hilo unaliweza. Kuna mtu asema mtumishi mengine. Jambo la tatu, andika. Jambo la tatu, usemeshe moyo wako. Usemeshe moyo wako katikati ya hicho kipindi juu ya uaminifu wa Mungu. Usemeshe moyo wako katikati ya hicho kipindi juu ya uaminifu wa Mungu. Unapita kwenye hicho kipindi cha mateso, Mungu anakuandaa kwa ajili ya baraka iliyoko mbele. Anakuandaa ili ajifunue kama Mungu wako. Hakikisha moyo wako unausemesha juu ya uaminifu wa Mungu. Usemeshe moyo wako katikati ya hicho kipindi juu ya uaminifu wa Mungu. Na ndio maana anasema ila Mungu ni mwaminifu. Sema ila Mungu ni mwaminifu. Sema kwa sauti kubwa, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha. Sema kwa sauti, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Kwa hiyo unapita katikati ya hichi kipindi, semesha moyo wako juu ya uaminifu wa nani? Wa Mungu. Kwamba nimemuona Mungu alinivusha kwenye lile, hakuniacha pale, ningeangamia lakini alinisaidia. Moyo wangu tulia kwa Bwana, hata hapa bado atanisaidia kwa jina la Yesu. Semesha moyo wako juu ya uaminifu wa Mungu. Ukiona unaishiwa maneno, piga na pambio. Kila siku, kila saa, umwamini. Kila siku, kila siku, kila saa, umwamini. Hata nikiwa kwenye njaa, kila siku umwamini. Fungua midi, fungua midi, midi ya mic. Kila siku, kila siku, kila saa, umwamini. Ukiona moyo wako bado unapiga kelele, uambie moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha, una njia mbili tena, Yesu ndiye njia. Tumekwisha, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye. Na sasa, na sasa ni tamwandama nikiline nola siku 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 ya kuoshwa, ya kuoshwa dhambi zangu, ukesha, ukesha na kuomba ananiongoza miguu siku ya kuoshwa. Okay, kwa niseme kitu hiki, hakuna kitu ambacho huwa kinatukwamisha sisi wa Kristo kama kutokuuona uaminifu wa Mungu hata katikati ya machozi. Mungu ni mwaminifu. Amen. Mungu ni nani? Okay, kuna mtu ataniuliza, mtumishi, katikati ya mateso uaminifu wa Mungu uko wapi? Uaminifu wa Mungu uko kwenye neno lake. Neno lipi? Alilosema juu ya hicho kipindi unachopitia.
Ni kweli unaona mbele yako hakuna njia, unaona bahari ya Shamu. Yeye amesemaje? Nitaigawanya bahari na njia itatokea, na wewe utapita kama nchi kavu. Kama amesema kwenye neno lake, yeye anabaki kuwa mwaminifu. Unachohitaji ni kumwamini na usemeshe moyo wako ya kwamba nimemuona, hajawahi kuniacha, hata kwenye hili hata niacha. Na moyo wako ukishasemeshwa uaminifu wa Mungu, ghafla ndani yako kunazaliwa kitu kinachoitwa tumaini. Na ukishapata tumaini ndani, unapata na nguvu na ujasiri. Na ndio ile unashangaa mtu anapita katikati ya moto lakini anacheka. Unamuuliza, alo, ina maana huumii? Anakuambia no, ninaumia lakini Mungu ananitia nguvu. Kwa nini? Uaminifu wa nani? Mwambie jirani, ila Mungu ni mwaminifu, hata acha ujaribiwe kupita unavyoweza. Mwambie tena, ila Mungu ni mwaminifu, hata acha ujaribiwe kupita unavyoweza. Yeye ni mwaminifu. Haleluya, haleluya. Mwimbaji mwingine akaimba, nakuamini, nakuamini. Wangapi tunaujua wimbo? Nakuamini Yesu, nakuamini. Tumwambie nakuamini Bwana. Nakuamini, oh, nakuamini, nakuamini Yesu, nakuamini. Nakusubiri, tumwambie Bwana nakusubiri. Mwambie nakusubiri kwa sauti. Nakusubiri kwa sauti. Nakusubiri Yesu, nakusubiri. Nisikilize, natamani hapa unielewe vizuri. Daudi alipokutana na Goliath hakuwa na mashaka juu ya uaminifu wa Mungu kumtetea. Kwa nini? Alimuona huyo Mungu akimtetea kwa simba na dubu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo alipomuona Goliath anatukana, mimi ndo Goliath mwenye nguvu aje, Daudi anamwambia yule Mungu aliyenipigania kwa simba na dubu ndiye atakayenitetea na leo. Tunaenda sawa? Manake moyo wake anausemesha juu ya uaminifu wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana kuna wakati Mungu anakusaidia kwenye jambo fulani, anakutetea mahali fulani, ili utumie ushuhuda huo wa Mungu kwenye kipindi ambacho utakutana na vita mbele yako, utumie ule ushuhuda ya kwamba kama Mungu alinisaidia kwenye lile nilipokutana na simba na dubu, hata huyu Goliath aliyesimama mbele yangu, Mungu yule yule aliyenisaidia jana na leo ananisaidia. Mungu yule yule aliyenitetea jana na leo ananitetea. Kwa sababu hawezi akakusaidia jana alafu leo anyamaze. Hawezi akakutetea jana alafu leo akuache. Hawezi akakusaidia juzi alafu leo akuache. Yeye ni jana, leo na hata milele. Na yeye sio mwanadamu awe na kivuli cha kugeuka, kwa sababu mwanadamu anaweza akakusaidia leo, kesho akakugeuka. Mwanadamu anaweza akakusaidia mwaka huu, mwaka kesho akakugeuka. Lakini Mungu yeye anabaki kuwa mwaminifu. Anabaki kuwa mwaminifu wa kuaminiwa. Kama alivyokusaidia jana, ndivyo anavyokusaidia na leo. Kama alivyokusaidia kwa simba na dubu, ndivyo anavyokusaidia hata kwa Goliath aliyesimama mbele yako. Mungu ni mwaminifu kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, Mungu ni mwaminifu. Gonga na jirani uliyekaa naye, mwambie Mungu ni mwaminifu. Mwambie hata acha ujaribiwe kupita unavyoweza. Alafu piga makofi ya ushindi kwa jina la Yesu.
Hayo sio makofi ya uaminifu wa Bwana. Hayo sio makofi ya uaminifu wa Bwana. Watu wa Sanya Juu, haleluya. Jambo la nne na la mwisho, jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne, andika. Fahamu kuwa kwenye kila kipindi cha mateso utakachokipitia, Mungu atakufanyia na mlango wa kutokea ili usiangamie. Fahamu kuwa kwenye kila kipindi cha mateso utakachokipitia, haijalishi kina jina gani, haijalishi kinakuumiza kwa kiwango gani, Mungu atafanya na mlango wa kutokea ili usiangamie. Na moja ya kitu ambacho unahitaji kujua ya kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hakuna jaribu linalodumu milele kwenye maisha ya mtu, kwa sababu maandiko yanasema pamoja na hilo jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa kwenye kila jaribu ambalo linainuka kwenye maisha yako, fahamu kuwa lina mlango wake wa kutokea. Kwenye kila vita unayoipitia kwenye maisha, fahamu kuwa Mungu huyo huyo aliyeruhusu hiyo vita ije anaandaa na mlango wa kutokea ili hiyo vita isije kakuangamiza, ili hayo maneno nayosemwa yasije yakakumaliza, ili uko kukataliwa unakokupitia kusije kukakumaliza. Anaandaa na mlango wa kutokea. Na ndio maana kuna watu wengi tunapita kwenye vita, tunapita kwenye nyakati ngumu, tunaona kabisa hapa tunaenda kuisha, na waliotuzunguka na watesi wanasema hapa hachomoki, lakini ghafla kuna kamlango kakutokea, Mungu anakufanyia, unashangaa umetoka kwenye jaribu. Watesi wanakuuliza, se pale ulichomokaje? Unaambia kwa kweli hata mimi sijui, ila nachojua Mungu alinifanyia mlango wa kutokea. Na ndicho anachokufanyia leo. Mungu anakufanyia mlango wa kutokea. Kabla hujaaibika akufanyia mlango wa kutokea. Kabla hujachekwa na watesi wako, yuko wapi Mungu wako? Mungu akufanyie mlango wa kutokea. Kabla hujazomewa na watesi, Mungu akufanyie mlango wa kutokea. Kuna mlango wa kutokea kwenye kila jaribu. Hata hilo japo linakuumiza leo, linakufanya ukose amani, lina mlango wake wa kutokea. Nasema tena, lina mlango wake wa kutokea. Na ninaona Mungu akikufanyia mlango wa kutokea mpaka utabaki unashangaa. Na watesi wako watabaki wanaulizana, amepitaje pitaje hapa? Na wewe utawaambia mlango wa kutokea. Hem, sema mlango wa kutokea. Nisikilize, nilikuwa nasoma story ya Yusufu. Nisikilize, tunamaliza alafu tupate dakika chache za kuomba. Nilikuwa nasoma story ya Yusufu, na ukitoka hapa nenda kaisome tena, kwamba alipoenda kuwatembelea ndugu zake wale waliokuwa wanachunga, walipomuona wakafanya shauri ili wamuue. Na ghafla wakaona shimo pale, wakasema tutamzika kwenye hili shimo. Wakiwa wanapanga mipango ya kumuua, uone kwamba akili za Mungu sio sawa na za mwanadamu. The time ambayo wanasema sasa tunamnyonga, maandiko yanasema walipoinua vichwa vyao wakaona msafara wa Waishmaeli, wakasema ese tusimuue, tumuuze. Swali linalokuja, kwa nini hawa Waishmaeli hawakupita kabla Yusufu hajafika pale? Kwa nini wapite saa ambayo Yusufu anatakiwa kunyongwa? Wale wafanyabiashara wa Ishmaeli ulikuwa ni mlango wa Yusufu wa kutokea kwa jina la Yesu. Walioelewa ndio wanapiga makofi. Na ndio maana kuna vitu unaweza ukalazimisha vitokee leo. Mungu anasema kuna mahali nasubiri, ndio hilo jambo likija utakuwa ni mlango wako wa kufanyaje, wa kutokea. Ndio maana Waishmaeli wanatokea saa ambayo wameshakubaliana kwamba tunamnyonga Yusufu. Mungu akasema hamjanijua. Haleluya. Sawa, nataka kumnyonga, Mungu anawaleta Waishmaeli. Walipowaona tu wanasema ase, tusimuue, tumuuze. Kumbe wale Waishmaeli ilikuwa ni mlango wa Yusufu Wa kutokea kwa jina la Yesu. Na ndio maana kuna dada uliachwa na kijana akasema tuone kama utaolewa. Ghafla Mungu akampitisha Mwishmaeli wako. Haleluya. Sema amina kama mnanielewa. Okay. Alipouzwa kwenda Misri, amefika tu Misri. Maandiko yanasema alivyokanyaga tu Misri, kuna familia ya Potifa wakamnunua. Manake familia ya Potifa ni mlango wa kufanyaje? Basi kama kuna mtu ananielewa, tikisa uliyekaa naye mwambie kuna mlango wa kutokea Bwana. Sijasema mguse, mtikise mwambie kuna mlango wa kutokea. Watu wasanya juu, haleluya. Mungu atakuinulia Waishmaeli wako kwa jina la Yesu. Mungu atakuinulia Potifa wako kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Walipomuuza kwenda, walipomtengenezea kesi ya kwenda jela, wanajua jela anaenda kuhaso. Amefika jela akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Kwa hata gerezani Mungu alimfanyia mlango wa kutokea. Hebu sema kuna mlango wa kutokea. Sema kwa sauti, kuna mlango wa kutokea. Wanaosubiri kwamba unaozea jela, oh, Mungu akupe kibali kwa mkuu wa gereza. Sema amina kama unanielewa. Wanaojua Misri yako utateseka, oh, watashangaa una cheo na una kazi kwenye nyumba ya Potifa. Watakuuliza imekuwaje kuwaje, utawaambia mlango wa kutokea. Nasema mlango, sema mlango wa kutokea. Mungu akupe mlango wa kutokea kwenye biashara, akupe mlango wa kutokea kwenye hiyo vita, akupe mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu. Oh, kabla hujafa Bwana akupe mlango wa kutokea. Maadui zako hawatacheka, maadui zako hawatafurahi. Wanapojua wamekumaliza, watashangaa mlango wa kutokea umetoka kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaosema amina hapa? Gonga na watu watatu, waambie kuna mlango wa kutokea, kuna mlango wa kutokea. Tafuta watu watano, gonga nao, zunguka zunguka, gonga na watu 10. Hey, kuna mlango wa kutokea, kuna mlango wa kutokea. Oh, aliyekaa achana naye, inawezekana asingetamani uvuke hapo. Gonga na watu watano, waambie kuna mlango wa kutokea. Hey! Watu wasanya juu, sema amen. Kwenye biashara, kwenye jaribu lako, kwenye vita yako, wangapi wanatoka leo? Wangapi wanatoka leo? Piga kelele, sema mlango wa kutokea. Hey! Usifurahi juu yangu, hey, adui yangu. Nikipita kwenye moto kuna mlango wa kutokea. Nikipita kwenye vita kuna mlango wa kutokea. Oh, nikitupa kwenye tanuru la moto kuna mlango wa kutokea. Wako wapi wanaosema mlango wa kutokea? Wangapi wanasema mlango wa kutokea? Sema amina. Piga kelele, sema mlango wa kutokea. Sema mlango wa kutokea. Watu wasanya juu, haleluya. Pokea mlango wa kutokea leo. Pokea mlango wa kutokea. Bwana akupe mlango wa kutokea. Haujaisha bado, upo mlango. Wako hapa wanaosema wa kutokea. Hey! Nisaidie kuambia watu wawili, uko mlango wa kutokea, uko mlango wa kutokea. O raba sanda raba saya. Na ndio maana Bwana hachelewi wala hakawii, anatokea kwa saa yake, anatokea kwa saa yake, anakufanyia mlango. Hebu sema mlango wa kutokea.
Hebu sema mlango wa kutokea. Sema ehe. Mama Potifa alipomtengenezea Yusufu kesi akajua huyu dogo habari yake. Angalia Yusufu alivyokanyaga tu jela, Biblia anasemaje? Akapata kibali kwa mkuu. Ehe, baada ya kupata kibali akawekwa kusimamia. Sema ehe. Kwa nini amepewa kusimamia? Ili awe na kibali cha kuloteti kila selo. Na kuna selo moja ni mlango wake wa kutokea gerezani kwenda ikulu ya Farao. Kuna mtu haelewi. Kuna selo ina wafanyakazi wa ikulu. Yusufu yuko jela, anatakiwa akutane nao awatafasirie ndoto, na ndio mlango wake utakaomtoa jela. Sema amen. Asingepata kibali kwa mkuu wa gereza, angefungiwa kwenye selo moja, asingekuwa na uwezo wa kwenda kuonana. Hey! Sema mlango wa kutokea. Mama Potifa anashangaa. Breaking news. Nikiripoti kutoka ITV, mimi ni mtangazaji wako Sam Mahela. Misri, kijana mmoja aliyekuwa na kesi ya ubakaji neema imemwangukia kutoka kuwa mbakaji mpaka kuwa waziri mkuu wa Misri. Inasemekana ukuu huo ameupata kutokea jela. Usiniulize imekuwaje, ila nachojua mlango wa kutokea. Piga kelele mlango wa kutokea. Piga kelele mlango wa kutokea. Unatoka utafia hapo. Sema amina. Kabla hujaaibika Bwana akufanyie mlango wa kutokea. Kabla hujazama Bwana akufanyie mlango wa kutokea. Kabla hujaisha Bwana akufanyie mlango wa kutokea. Oh, sema amen. Nawaza Yusufu akiwa anaenda jela, akiwa anaenda ikulu ya Farao, anatembea kwenye kapeti. Nikulipe nini? Siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru, baraka zako eleze, shuhuda zako hazi. Ehe, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba, nina kushu. Watu wanamzomea, we mfungwa Bwana, utakuwa ulijipendekeza pendekeza. Naambia sikilizeni, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Nikiwa jela alinionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi.
Unisho
Sikia, wanasema wewe ulimfuata, wewe ulijipendekeza. Anawaambia sikumtafuta, ni yeye.
aliyekuja kwangu.
Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini.
Sema amina kama unanielewa. Ndio maana amekufuata Sanya Juu ili akufanyie mlango wa kutokea. Amekufuata Sanya Juu akufanyie mlango wa kutokea.
Amen.
Sema amina kama unanielewa. Na ninaona kabla mwaka hujaisha anakufanyia mlango wa kutokea. Anakufanyia mlango wa kutokea. Anakufanyia mlango wa kutokea. Anakufanyia mlango wa kutokea. Orobo sanda rabasaya. Kuna mlango naona wa kutokea. Ninaona mlango mbele yako wa kutokea. Waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Waliouliza yuko wapi Mungu wako watakusalimia kwa heshima. Sema amen. Sema ehe. Yusufu anatembea kwenye carpet la ikulu. Yuko, we are a chosen generation for God to show his excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. Hey! Hey!
What is a man? I know who I am.
I know who God says I am. Hey!
What is a I am?
Cheza kwa style unayojua wewe.
What is a man?
Hey!
What is a I'm walking the power.
I'm walking power. I'm walking miracle.
I walk in the miracle.
I live a life of favor. Hey!
I know who I am.
I'm walking power.
I'm walking the power.
I'm walking miracle. I live a life of favor.
Hey, I know.
Hey!
Oh,
Oh, oh, hey! Oh.
I know who I am. Come on, everybody go, everybody.
Shika kitambaa, shika kitambaa.
Oh,
Turn. Oh. Look at you. Hey!
oh, I know.
Everybody shout yo. Look at you, kwa Yesu. Hey!
Everybody go to.
Everybody shout yo. Look at you, look at you, look at you. Hey! Everybody shout yo. Hey!
Oh, inua juu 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 juu. Moja, mbili, shut up, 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 shut up. Ah! Come on, moja, mbili, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up. Oh, oh, I know who I.
Shangilia. Piga kelele. Shangilia.
Piga kelele, inua sauti nisikie, shangilia, weka mikono juu namna hii, piga kelele, sema shangilia, alafu nisikie na vigelegele, piga kelele. Mara ya mwisho, shangilia, piga kelele. Hebu tumwambie e Bwana wote,
E Bwana, jina lako la. Asiyecheza huyo ni mtesi huyo.
kumbukumbu la
Imba kwa sauti.
e Bwana, kumbukumbu lako mataifa, mataifa yote,
Msifu Bwana.
enyi watu wote,
Enyi watu wote,
sema tena, mataifa yote,
Taifa yo sifu Bwana,
Enyi watu wote,
enyi watu wote,
sema sasa Zaburi ya 150. Msifuni kwa mvumo wa bara, msifuni kwa matari, msifuni kwa matari na kuche, kwa vinanda na vinubi, msifuni. Alafu inua kitambaa juu juu, kila mwenye pumzi na tena tena, shangilia, shangilia,
shangili.
piga kelele, shangilia. Uko tayari kucheza? Uko tayari kucheza? Shuka, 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 shuka. Ongeza vigelegele.
Tunaenda namna hii. Are you ready to dance to Jesus? 1, 2, 3, let's go. Wapi vigelegele? 1, 2, 3, let's go. Sanya juu vigelegele. 1, 2, 3, let's go.
Umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu. Inua mikono, umestahili Baba,
Umesairi,
umestahili Yesu,
umesairi.
umestahili. Tutapiga kelele, tutapiga kelele,
Piga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama
tutapiga kelele,
tutapiga kelele hatuachi.
tutapaza sauti zetu kama.
Tutapaza sauti zetu kama
Mwambie sasa kwa sauti, umestahili Yesu, umestahili Baba. Sasa umestahili Yesu. Sasa weka mikono juu kabisa, juu, inua juu sasa, twende wote, twende. 1 2 1 2 3, punga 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 punga. Mara ya mwisho, mara ya mwisho, twende. Ichu i i ichu i i ichu i i ichu i i ichu i i. Kwa mara ya mwisho tena, 1 2 1 2 3.
vigelegele. Oh, ameni, hallelujah.
Inua. Ameni, haleluya.
Hey!
Ameni.
Ameni,
Amekuja Yesu. Ameni, haleluya.
ameni. Oh, anakuja Yesu, anakuja Yesu. Oh, ameni, ameni. Oh, ameni, ameni. Makofi ya juu juu juu, piga kelele. Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Na kupenda ni nani?
Nani kama we?
Hey! Mwinua juu, mwinua juu.
Kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda ni nani? Mwinua juu, ongeza sauti. Hey! Nani kama wewe Bwana? Wosa, wosa, wosa. Nani kama wewe Bwana? Hey! E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Inua juu, mpe sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba,
Pokea sifa. Eh Baba, oh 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 eh Baba.
pokea. Haleluya! Nawezaje kunyama? Inua mikono juu kwa Bwana. Nyanyua mikono juu mbele za Bwana. Kila siku, kila saa, kwa dakika mbili tu. Nyanyua mikono juu tuimbe huu wimbo. Dakika mbili tu tunamaliza.
Kila siku,
Ni upako wa mwisho mwisho.
kila saa, umwamini Bwana. Kila siku, kila saa, umwamini Bwana. Inua sauti yako. Kila siku,
Kila siku
kila siku, kila saa,
kila saa
umwamini.
umwamini Bwana.
Oh, shadadabasha. Mwambie Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Yes.
Kila siku,
Kila siku, kila siku,
kila saa, umwaminifu
kila saa. Rabashata.
Bwana. Asubuhi, mchana na jioni, kila majira na kila wakati, Bwana umwaminifu
Yes. Karabashanda rabas. Rabashindiribos.
Bwana. Unanitunza kila leo, unalilinda kila wakati Bwana, umwaminifu.
Yes.
Inua sauti yako, mwambie Bwana, kila siku,
Kila siku,
kila saa,
kila saa, umwamini
umwaminifu, umwaminifu, kila siku, kila saa, umwaminifu, umwaminifu, kila siku, kila saa,
si kila saa, kila siku, kila saa, umwamini
mwaminifu, mwaminifu, kila siku,
kila siku, kila saa, Mwaminifu. Nyanyua mikono juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako halijawahi kusema uongo. Neno moja nimeomba kwako, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea. Fanya hima kunisaidia, fanya haraka kunisaidia kabla adui yangu hajafurahi, kabla mtesi wangu hajacheka. Usiruhusu e Bwana adui yangu afurahi kwa kunishinda. Onekana Mungu wangu kwa kunifanyia mlango wa kutokea, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Tusamehe tu, wakati mwingine ni upako unashuka, najikuta muda tena hamwangalii. Mtusamehe tu bure. Haleluya. Mtusamehe tu bure, tumechukua muda, lakini ni upako wa mwisho mwisho. Utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa mwanzo. Endelea, na tutakuwa na sadaka ya shukrani pia. Nyanyua mikono juu niombe. Baba, asante kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wameshika mikononi mwao siku ya leo. Naomba usikubali na kuzitakabari. Naomba wafanyie mlango wa kutokea. Nami nimeombea bahasha hizi na kuziweka wakfu kwa ajili ya siku ya kesho tutakapokuwa tunakushukuru. Lihimidiwe jina lako e Bwana, katika jina la Yesu.